Analalamika, jamani Maua Sama, jamani Ruby, jamani Ruby, Ruby. Unajua kapita kwenye vifua vya wanaume wangapi? Kapita sehemu nyingi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kupambana, kutoa kazi nzuri, kufanya kazi nzuri, kujiamini. Kwa sababu kama hujajiamini wewe hawezi kukuamini mtu mwingine. Katika maisha, iwe mziki iwe nini, unatakiwa uwe na confidence, ujiamini afu ujikubali. Hata kama watu wanakushusha kwa maneno, usilewe zile habari zao za kusema da fulani kaniambia niko hivi niko hivi, au fulani kaniambia labda mimi hivi mimi hivi, unalewa, unasema da, unavunjika moyo. Yaani unatakiwa ujiamini, confidence, ujikaze. Simama hapo ulipo kwamba mimi labda najiamini, mimi najua kuimba. Mimi niko vizuri. Hata ukinipeleka kwenye video mimi na sisumbui director, mimi sisumbui director, mimi najiamini. Simsumbui director, sifanyi nini. Eti sijui kaa hivi, mwingine anaambiwa kaa hivi. Kaa, mwingine anaambia sasa hapo wewe nyimbo hiyo ya hisia. Wewe ulipo hapo unaimba umesimama tu hivi. Hutaki hata kujibadilisha, kulinga, kumbinukia nini. Emfanya
Kumbinukia.
yaani hutaki hata kuleta zile hisia za uchezaji.
Mapozi.
Mapozi huna. Umekaa unacheza kama msukuma.
Ukishikwa upo kama gogo yani hata ujitingishi.
Ukishikwa huna hisia zile za kutetemeka usema hapa kweli nimeshikwa. Lete zile hisia. Pale kwa sababu umemwimbia mpenzi. Na hapa unaashumu yule ulio shoot naye video modo wako ni kama mpenzi wako, ushaelewa. Sasa unapokuwa una shoot video, unaelekezwa. Hata uliposhikwa unashindwa kulegea, jilegeze basi, we una mpenzi nyumbani. Jilegeze. Director paka anachoka. Unajua kuna mwingine anashoot video mpaka siku 3. Alafu mimi nikiangalia, na shoot mi video masaa mawili na shoot video inaisha. Kama imekamilika location, sisumbui, mimi najua wajibu wangu pale. Nimeshaenda location, nimeshajiandaa makeup artist nini kila kitu, nipo vizuri, nimevaa vizuri. Na shoot video kwa hisia, na shoot video nzuri. Kwanza najiamini na confidence. Hata mtu aongee maneno gani hawezi kunishusha kwa maneno, kwa sababu mimi mwenyewe najikubali, najiamini. Kwa hiyo na mwingine ni hivyo hivyo, unatakiwa ujiamini, ujikubali kwamba unachokifanya kipo sahihi. Afu usisuesue. Sio kwenye video mwingine unamuona kabisa huyo alikuwa labda anaogopa kamera au labda anacheza lakini anahofia. Unahofia nini? Cheza mama, jiachie. Mwingine anaweza asipende nyimbo yako akapenda video ulivyocheza.
Mgana mbali shika kiuno.
Shika kiuno katika kweli kweli kiuno chako, kwa sababu mwingine anaweza asipende nyimbo yako akapenda mauno yako kwenye video kwamba umekatika vizuri. Jamani mimi napenda alivyojishika pale. Inakuwa hivyo hata mtaani si nyimbo tunazo. Mimi nyimbo naipenda sehemu moja tu. Hapa alivyocheza huyu dada, hapa alivyokatika huyu dada, hapa alivyojibinua kwa hisia hadi na mimi nasimama. Ushaelewa? Nyimbo zina hisia, sikongope mtu. Kwa hiyo unapofanya kitu kizuri, nyimbo yako hata kama ikiwa ya kawaida, kwenye video unapoua nyimbo inaenda. Ndo.
Sawa, nimekusoma, nadhani itakuwa watu wamepata somo kwa wasanii na watazamaji ambao wanakufuatilia muda huu kupitia Bonta Media na Mwana Afrika TZ. Lakini changamoto nyingi ambazo umezizungumzia hapo ambazo tuna madada wengi wanawezekana wakawa ni mashahidi ambao ni wasanii wamezipitia, na wewe maybe umepitia, lakini tunajua mnaweza mkaziepuka, na kama pia hujaziepuka umezipitia, lakini mwisho wa siku ukifanikiwa basi unajua lengo lako ni nini. Okay, fine. Lakini kuna kama itikadi fulani hivi ambavyo mtaani umezungumza kwenye masuala ya kushuti video. Kuna watu wanasema mimi nikiwa, yani mfano msanii fulani, yani nagawa nafasi mimi nakuwa video model wake, alafu vile kavaa ana bikini, yani nicheze cheze naye, mimi siwezi kumwacha hivi hivi. Kwa hiyo vipi kwa upande wako ishakukuta?
Kwa upande wangu inatokea mara nyingi kwa sababu unajua mtu unavyocheza upo na bikini. Yaani ni sawa upo uchi. Kikweli kabisa, yani kibinadamu kama sisi wanawake sisi hapa tunaambiwa uchi wa mwanamke baina surati wa rukbati. Naongea na Kiarabu. Nimesoma dini sana.
Wape wape wape.
Nimesoma dini jamani. Love D ni Muislamu. Kasoma dini sana lakini sorry jamani watazamaji wa Bonta TV na Mwafrika. Kwa hiyo tunaambiwa uchi wa mwanamke baina surati wa rukbati ni kati ya sura na magoti. Kwa hiyo unapokuwa umevaa tu bikini ile, it means kwamba upo uchi. Sasa kama upo uchi tayari umeshakuwa kwenye romantic ya mapenzi. Ushaelewa, mtu anavuta hisia, nilivyokuwa na mpenzi wangu kavua nguo zote, kaachia chupi, nipo naye ndani. Ushaelewa? Kwa hiyo akivuta zile hisia anaona kama wewe ndo yule. Kwa hiyo ni lazima hizo hali zinatokea. Na mwingine hana uvumilivu, ila kuna mwingine anakuwa mvumilivu ila ni wachache. Katika wanaume 100 labda ni watoe wawili ndio watapita katika hiyo situation ya labda ya kuvuka wa mtihani, ila sidhani.
Na mimi nimo.
Hiyo hatua ndefu mzee. Labda umkute mtu hana mzigo nyuma. Mzigo umekubali afu chupi imeingia pale sehemu zetu zile. Ah, hatari wewe lazima uchomoe. Lakini unakuta mtu mwingine anajikaza, anakuwa yupo anaona hichi ninachokifanya hii ni kazi, kwa hiyo anajikaza. Kwa hiyo
Wanakuwa kikazi zaidi. Okay, labda tukienda kumalizia kufunga kipindi hicho, labda wape kionjo pia mashabiki na kuwapa neno la mwisho kutoka kwako Love Dee kwenye kukufuatilia.
okay. Yaani wape kionjo vipi?
Wimbo tu waburudike, si unajua tumeongea sana story nyingi.
Okay. Mashabiki zangu, nataka niwaimbie nyimbo yangu kidogo, ila msiniibie nyimbo yangu. Hata kama nikilia chozi langu mi, hakuna wa kulifutaga. Hata navyoimba natumia tu mwili, ila moyo umekufaga. Nani mwingine nimwambie shida zangu anisikilize? Yeah. Wewe umekata kitungu tena gizani, machozi unilize. Yeah. Thamani yangu vyuma chakavu, nani muovu kati ya mimi na wewe? Kizuri changu umekiona kibovu, umenikata kitovu, umenipa maumivu tele. Rudisha moyo wako nyuma ukumbuke hata theluthi ya upendo.
Wataiba, wataiba, inatosha, inatosha. Okay, neno la mwisho la kuwapa mashabiki zako.
Okay, mashabiki msichoke kunifuatilia mitandao yote ya kijamii, natumia Love Dee TZ, YouTube. Kama nilivyowaambia nitakuwa online muda sio mrefu, nadhani nitakuja kuzungumza na nyinyi mashabiki. Msichoke kunisupport. TikTok natumia Love Dee TZ, Facebook pia natumia Love Dee TZ, msichoke kunisupport. Nahitaji support yenu zaidi ili nizidi kuwa wa kimataifa, nizidi kuwa mbali, Love Dee nizidi kufanya kazi nzuri. Kuna watu wengi wanatokea kufanya kazi na mimi, madirector, maproducer, wananitafuta watu wengi sana, ila naomba mtu anayenitafuta awe serious, tufanye kazi tofauti na userious wa mapenzi, kwa sababu Love Dee saizi sio mtu wa mapenzi, ni mtu wa kufanya kazi iende, ili mradi naye apate kujulikana zaidi na zaidi, kupata support, apate hela katika mziki wake. Asanteni mashabiki, msisahau kusubscribe Bonta TV, Mwafrika TZ.
Yes, bwana huyo ni Love Dee ambaye tulikuwa naye leo exclusive interview Bonta Media Mwafrika TZ. Yes, channel yako pendwa, channel zako pendwa, unaweza kusema hivyo. Tukutane mpaka muda mwingine. Mimi ni mtangazaji wako, unaweza kaniita hivyo.
Utajiongeza bwana. Ah, basi fresh piga. Kwa hiyo unamwachia hela hapo anakucheki. Mwanangu, kama utazingua mimi nitaipiga siku mbili, hela yako imeisha 100,000. Umeshaelewa zile. Kwa hiyo naona umpe 100,000 afu ipigwe siku mbili. Itabidi utumie akili zingine za kuzaliwa. Ukienda pale mzee anakupiga vizuri asubuhi, unaondoka. Haya, umeshapeleka radio labda moja au TV moja, bado nyimbo inatakiwa iende sehemu nyingi, radio ni nyingi, media ni nyingi, ushaelewa, inatakiwa iende, bado watu wa blog. Unakutana na DJ Mwanga anakuambia mwanangu hii hapa 30,000 ndo anavyoweka audio 30,000. Video utajua mwenyewe kama una 60 unawekewa na video. Mwanangu, hapo mimi hali yangu ngumu na nini na nini na nini na nini. Kama unaweza kujiongeza utajiongeza. Ila hilo nimesemea sio kila mtu anamwambia kwamba utajiongeza. Kwa sababu wasije wakanizoza na maneno, mwanangu Love Dee anakandia watu. No, kuna watu wanajiongeza, wanaambizana jiongeze jiongeze. Sababu na mimi mwenyewe ni msanii, nimeshakutana sana na hizo changamoto za kuambiwa, mwanangu Love we unafeli wapi mwanangu? Unaimba vizuri kiasi hichi, mtoto unaimba kwa hisia, mtoto unaimba vizuri, mtoto unajua kupangilia vina, mtoto unacheza vizuri video, unajiachia namna hii, unafeli wapi kwenda? Unafeli wapi kwenda mjini nakwambia. Mtu anafoka kabisa, acha kufeli kizembe, mtaji unao, ushaelewa?